Mahusiano mengi ya sasa hivi yamekuwa na changamoto kubwa sana, hususan inapokuja swala la kuanza kukagua simu, kufuatiliana kwenye simu na mambo mengine kama hizo. Nadhani ushanipata vizuri. Watu wengi sana mahusiano yanakufa kwa sababu ya kukagua simu. Ndio maana hata director Yuzo ambaye mdirect kichupa chake Baraka Da Prince, namkumbuka, ametuonesha kupitia video ambayo inaonesha Baraka alikagua simu ya mwanamke wake, then akaja akakutana na mapicha picha fulani hivi ambayo akahisi kama ni mshikaji wake ambaye alikuwa inawezekana alikuwa ana date na mwanamke wake. Bana, mimi naitwa Dash Clever the Believer. Hii ni saitakuaje, lakini nikwambie tu kwamba unyama mwingi kama wapo kichwani ni mambo ya Class 2 Barber Shop ambaye amehakikisha kwamba mimi nang'aa napokaa mbele ya kipindi kama hivyo. Wewe ambao umekaa kwenye kideo chako unanipimia, unakwenda kupata unyama mwingi kama huu hapa. Unaweza kumcheki, yuko pale maeneo ya Survey, muone, mwambie bwana yeye nataka kupendeza. Lakini usisahau kunicheki kupitia Instagram, naitwa Dash Clever. Moja kwa moja tusiwe na story nyingi, tukamsikilize director Yuzo ambaye tumefanya naye interview. Atakuja kukuambia kitu gani ambacho amelenga hasa kwenye video yake Baraka Da Prince na Mkumbuka. Check it.
Idea ya video ya Namkumbuka ya Baraka ni story ambayo inawakuta watu wote kila siku, wengi ambao inawakuta, hata mimi pia ni mmoja wa wahanga wa hizo vitu. Katika mfano mdogo tu, watu wengi wanafumaniana katika simu. Simu inafanya watu wengi wanaharibu mapenzi yao na mahusiano yao. Same way na Baraka pia imemkuta, mimi pia imemkuta. Kwa hiyo imenikuta, sorry. Imenikuta. Story yake ni fupi sana katika ile wimbo. Watu wengi wanapenda kukaribisha wageni katika nyumba zao, hasa wa kiume, ikiwa pia kuna wake zao katika hiyo nyumba. So baadhi ya washikaji wanakuwa si washikaji kweli. Kwa story yake ni fupi tu, mshikaji wa Baraka yupo nyumbani kwake, kamwacha, aliporudi baadaye akamkuta yupo na mke wake, lakini katika mazingira ambayo sio mazuri. So kuna sini inaonesha Baraka anamtizama, mbona kama sijaelewa hapa, lakini anapita tuna mambo yake, inaishia hapo. So siku nyingine inafika Baraka yupo na mwanamke wake pale pale nyumbani kwao, lakini upande wa kordo katika nyumba kubwa kunakuwa na sehemu za bustani nini na nini, wanapiga picha. Sasa katika kupreview zile picha anakutana na picha za mwanamke wake akiwa amepiga picha na yule rafiki yake katika mazingira ambayo hayaridhishi. Kibinadamu kila mtu lazima apane, kila mtu amaindi, kwa sababu ni kuvunjiana heshima. So baada ya hapo Demu akafanya mambo yake na Baraka naye akafanya mambo yake. So wimbo unaitwa Namkumbuka, msanii ni Baraka the Prince. Mimi ishawahi kunikuta kipindi nasoma, unajua sisi watoto wa mtaani tunaanzaga mahusiano tukiwa wadogo sana. Sasa kwa bahati mbaya mimi pale shule nilikuwa mdogo, mfupi. Yani nilikuwa ni mtoto yani kadogo. Sasa na rafiki zangu ambao wao kidogo wana miili, mabishoo nini, wana vitu vingi. Nilikuwa na dada mmoja, yule dada alikuwa ananichanganya sana. Kama akipata nafasi ya kuangalia interview atakumbuka, ila alinichanganya sana. Katika kuwa nawatambulisha wanangu nini na nini, sisi kipindi tunasoma tulikuwa tuna kila mwisho wa mwezi ama kila mwisho wa mwaka tulikuwa tunajichangisha tunaenda beach kufurahi. Siku moja tukaenda zetu beach bwana. Da, kufika pale beach. Sasa mimi ndo nimejipanga, leo ndo nawatambulisha wanangu mama yenu sasa. Kumbe kuna mwanangu ndo mwanamke wake. Sio unaelewa? Kuna mwanangu ndo mwanamke wake. Kwa mimi nikawa kama napata tu na mishangao kwamba kumbe inawezekana hii. Kwa ni vitu ambavyo vinanitokea hata mimi, vinaweza kumtokea mtu yeyote, na kuna watu vishawatokea na vitaendelea kutokea kwa sababu dunia inazunguka bwana. So enjoy tu video. Tutafute hela. Tutafute hela kwa sababu hela bwana inakufanya unakuwa handsome, unakuwa na kiburi, unakuwa na vitu vingi. So vijana wenzangu, tutafute hela. Pesa ndo kila kitu bwana. Hawa wanawake watatuchanganya, tutafute hela bwana.
Bwana, nadhani umemsikia ama umempata vizuri Director Yuzo kutoka Hanscana Brand Production, lakini nikwambie tu wewe sasa hivi ambaye uko nami unanitazama, ikitokea fursa ama sasa hivi ukaona mpenzi wako pap kaacha simu kama hivi, unaweza ukaa ukaikagua. Inawezekana pia ukawa hauna idea ya kukagua, unaweza ukasikia kuna vimessage fulani hivi vinaingia cha, kuna kitu fulani kama kinakuja kichwani hivi kinakwambia bwana, chukua simu kagua. Sasa nikwambie wewe ambaye sasa hivi unanitazama, unaweza kukagua, na endapo ukikagua ukutana kile kitu ambacho ulikuwa unahisi, utachukua hatua gani? Comment hapo chini kupitia Instagram account yangu ya Dash Clever, kwa sababu nakwenda kuchukua maoni ya watu mtaani, nao wanakwenda kuniambia vipi utakagua, na ukikuta je kitu au kuta hamna kitu utafanyaje? Inawezekana ikawa ni sehemu mojawapo ya kuua uaminifu, issue za kuanza kukagua na kufuatiliana kwenye masuala mazima ya simu. Hii ni saitakuaje?
Mimi binafsi kwamba napokuta yani simu ya mke wangu au mwanamke wangu siwezi kukagua.
Kwa nini sasa ukagui?
Ni kutokana na mazingira. Unaweza ukakagua ukajikuta, kwanza unaweza ukajifia, unaweza ukaanguka kwa pressure, kwa sababu unapokagua kitu cha mwanamke kuna mambo mengi, huenda mkotofautiana, huenda hata mkaachana kwa vitu ambavyo yani vinatokea kwamba umechukua simu ya mwanamke, umekagua, umekutana na vitu ambavyo sivyo, wewe lazima utapaniki. Utapaniki, utaambia hichi ni kitu gani na kwa nini imekuwa hivi, wakati ambapo usingekagua usingekutana na kitu kama hicho na maisha yangeendelea. Kwa mimi binafsi mimi siwezi kukagua simu ya mwanamke. Mimi bana, mke wangu au mwanamke wangu na mahusiano juu ya mke wangu tofauti, kwa sababu sitaki mke wangu azoeane na rafiki yangu aina yoyote kindakindaki. Hilo tatizo.
Kwani akimzoea shida inakuwa wapi?
Tatizo ni kubwa kwa sababu aishai kunitokea. Nilimwamini rafiki yangu na marafiki yangu mimi ndo alinichukulia mwanamke wangu mimi, kwa sababu yeye alikuwa karibu na mwanamke wangu, kwa sababu mimi niko mbali. Kwa katika mazingira ya kupiga simu, mpe shemeji yako simu, dakika mwisho ndo kavaa mimi ngozi yangu akachukua yeye. Kwa hiyo mimi rafiki yangu siwezi kumwamini kwa mwanamke wangu.
Kwa hiyo mwamba anaishi mpaka leo na nani?
Mpaka leo nadhani mpaka sasa hivi ndo kama kimgodi yani. Kwa hiyo mimi binafsi nimekuwa kikosi cha pili kwa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mimi na mwanamke wangu na marafiki zangu tofauti. Mke wangu mke wangu, rafiki yangu rafiki yangu. Rafiki yangu la mke wangu mke wangu, yani nipo hivyo naishi hivyo.
Wewe unaweza kukagua simu ya mwanamke wako?
Hapana, mi siwezi, lakini siku moja iliwahi kutokea bahati mbaya, nikakutana na kitu cha ajabu sana. Bwana, tulikuwa tumekaa katika zile kuchekicheki picha, si unajua wanawake wanapenda sana picha. Kwa akawa anaonyesha picha zake ambazo alishawahi kupiga kabla. Katika kunionyesha hivi, ghafla nikakutana na picha amepiga na mshikaji mmoja hivi. Nikashangaa sana, nikasema vipi imekuwaje? Mbona hii picha iko hapa kwenye simu yako? Akasema bana sorry. Hizi picha bana nilipiga tukiwa kwenye birthday. Nikamwambia hata kama ni birthday haiwezekani mpige picha mkao mmekumbatiana namna hiyo. Akucheki zingine.
Hamna, sasa sikia, kwenye kukumbatiana inawezekana. Unajua sasa hivi kuna ushikaji mwingi, si ndio? Unaweza kukuta ni mshikaji wa rafiki yake, ama kuna ule ushikaji fulani umepitiliza. Sasa hivi unaweza kukuta mwanaume ana marafiki wengi wa kike, alafu mwanamke ana marafiki wengi wa kiume. Mzee, mbona kama unapuyanga?
Hapana brother, unajua nini? Kuna picha ambayo ukiona hivi kwa macho tu unagundua kabisa hawa watu hawana mahusiano, lakini kuna picha zingine ukiangalia hivi watu wamekumbatiana, wamekisi nini. Kwa hiyo yani ile inaonyesha kabisa kwamba wale watu wapo kwenye mahusiano.
Kwa hiyo ulipata uhakika kwamba wapo kwenye mahusiano, ukajithibitisha afu ukamtema.
Nilipata kwanza, nilishawahi kusikia kwamba anatoka na huyo mshikaji. Kwa hiyo kuja kukuta picha tena, ndo nikagundua hapa.
Kwa hiyo ukaona huu ni uhakika.
Nikaona huu ni uhakika 100%, nimeona kwa macho yangu. Kwa hiyo lazima itakuwa alifanya. Kwa kweli mimi nitaumia sana, nitaumia kwa sababu unajua mtu umekuwa naye, umempenda, mmefanya vitu vingi, mmeshirikiana vitu vingi, yeye anajua vitu vyako, wewe unajua vitu vyake, mmeshare, labda mmefanya biashara nini. Nitaumia, lakini nitaumia kweli. Sijajua nitafanya kitu gani, lakini nitaumia sana. Mimi nitalia tu, nitaendelea na maisha mengine kwa sababu sasa nikijua afu mtoto wangu ananitegemea, anasubiri mahitaji nini. Sasa nikijua nani atamlea mtoto wangu? Kwa hiyo lazima nipambane, niendelee na maisha kama kawaida.
Ikitokea nimezikuta kwanza zile picha nitafuatilia. Je, zile picha inakuwaje kwanza nitamuuliza yule mke wangu, bwana hizi picha imekuwaje kupiga na huyu mtu ambaye niko karibu naye ni rafiki yangu. Nikishafuatilia, nikishajua 1 2 3, nitajua nitafanyeje. Kukagua simu ya mpenzi wako sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri kwa sababu unapokagua simu ya mpenzi wako unaweza ukawa, yani unaweza ukakuta kitu ambacho tofauti, unaweza ukapata pressure, unaweza ukazima au unaweza ukanani. Mimi kama mimi nikikagua simu ya mke wangu au ya mpenzi wangu nimekuta picha ambayo tofauti, siwezi nikamzuru. Mimi naachana naye tu, namwambia mama nenda kwa amani basi.
Siwezi nikamzuru.
Haujutii vile vitu ambavyo unakuwa umemsaidia kwa muda fulani hivi?
Nitavijutia, lakini kuchukua amuzi moja kwa moja ni mzuru kisa nimekuta picha, hiyo haiwezekani. Kwangu mimi nikikuta picha kama zile, mimi namruhusu tu, mama, endelea na maisha yako na mimi niendelee na maisha.
Inategemeana, unajua kuna vitu vya aina mbili. Unaweza ukashika simu ya mke wako yani makubaliano yenu ya mwanamke wako au mke wako. Mfano mimi na mke wangu nimeoa, ila tuna makubaliano kushikiana simu.
Kwamba wewe unashika yake, yake anashika ya kwako.
Anashika yangu, nashika ya kwake. Yale ni matokeo tu ambayo yanatokea, sababu ujue kwenye masuala ya simu, ukifuatia sana masuala ya simu, simu ni mojawapo ya kusababisha mitafaruku, ushaelewa? Ila kama mtu unafahamu, labda mimi inawezekana huko nilikotoka nilikuwa na ex wangu zamani kabla sijawa na huyu mpenzi wangu au mke wangu. Umeelewa? Alafu na yule ex wangu akawa hajui kama mimi nimeoa au nina mtu mwingine ambaye niko naye. Umeelewa? Alafu ile namba yangu akawa bado anayo kwenye simu yake. Inaweza tu labda siku inatokea tu siku anakucheki hata kwa message. Baby, nimekumisi, nimekukumbuka.
Baby tena.
Sasa ni ex. Si, yani kama mtu ambaye anataka kurudi vile kwenye game, umeelewa? Kwa hiyo anaweza akakutumia message baba, bwana Njombe boy vipi mambo? Umeelewa? Sasa inategemea na uzito wa message ulioingia. Kwa hiyo inawezekana mimi nikaona kwake yeye au yeye akaona kwangu mimi. Alafu mimi nikachukua tofauti. Bwana kujua bwana matokeo. Kujua kweli watu wanajua, lakini da bwana kujua mwanangu sio mchezo unajua. Yaani mwanangu sio kitu kimoja. Umeona hii pete? Hii pete ya kanisani kabisa babu. Yaani kanisani, unaona yenyewe hii hapa. Hii hapa yani mimi nimeoa. Alafu kanisani vile vile ukishaingia lazima kuna ile kwenye shida na raha. Sasa shida na raha hizo kufumaniwa ndio shida zenyewe ambazo tulizi hapa tutazivumilia hizo. Lakini sio ujiue mzee.
Kwa hiyo unavumilia mwanangu, hata ukikuta kapiga picha na mshikaji picha moja kali, picha la kimaba, unaachana naye, tunaambia baby, mimi nakuvumilia kwa sababu nakupenda, ndio shida na raha zenyewe tulizoambiwa.
Unakausha tu yani, kwa sababu sometimes na yeye sisi wanaume unajua, alafu sisi tunajichanganya kama hizi na sisi kazi zetu hizi nini, umeelewa? Siku anaweza akaja kuna mimi nimekaa kijiweni, nimekaa na mzigo nimekaa pembeni hapa, umeelewa? Alafu ndio ile kanishikilia hivi, yani ili kushika balance, mkono huu mmoja kashika hapa, mkono mmoja kanishikilia huku ili kushika balance, alafu ndio ananikuta. Atachukuliaje? Lakini mimi nipo kazini hapa, umeelewa?
Kwa uko kazini, yes, kakukuta anajua kabisa uko kazini, lakini sasa wewe umekuta picha kabisa ngei, kapiga na mwana kama anamhug hivi, anamkisi nini?
Huwezi jua, labda yupo kwenye maigizo. Anakuambia tu baby hapa mimi hapa tunashoot filamu hapa.
Yaani ukaribu usizidi sana, yani kwa sababu unapozidi ukaribu ndo mazoea. Alafu katika mazoea anakuja katika kuvunjiana heshima. Mwisho wa siku unaweza ukaja kutana uwa urafiki wenyewe. Kwa sababu mapenzi ni kitu kigumu sana, yani kwamba urafiki afu na mapenzi ukichanganya na kwa da bora ni rafiki utamwona snitch yani. Afu na wewe mwanamke unaweza ukamwamini, mwisho wa siku naye akakusnitch vile vile.
Da, kwanza kipengele cha kukagua tu simu ya demu wako ni ya usho babu. Mimi binafsi siwezi kukagua. Na endapo kama nikitokea labda nimeikagua afu nikakuta message za tofauti, da baba, hiyo issue nyingine kabisa, hiyo issue nyingine.
Unachukua hatua unamuuliza kwanza.
Da, mimi kama mimi halmashauri ya kichwa changu mimi jinsi kilivyo, mimi nitakwanza nitapiga kimya, ila nitachukua ile namba nikifanya utafiti zaidi yani kwa kina. Alafu mwisho wa siku mwenyewe picha atalipata, ni kama mandonga yani. KO tu baba. Inategemea na mwanangu ipo vipi afu na picha zenyewe zipo vipi. Kama za mapenzi zaidi, babu, hiyo issue nyingine. Yaani lazima nitadili naye kwa sababu gani? Picha za mapenzi afu ipo na demu wangu ndani ya simu ya demu wangu. Yaani lazima nitajaji. Ndio unajua hata na mapenzi jinsi anavyouma mzee baba. Kinyambu zinakuwa na pain. Kwa sababu unajua mapenzi bwana, mapenzi kitu kingine kabisa ambacho huwezi kufanyisha na kitu chochote. Yaani leo hii wewe picha wewe mwanangu afu nikute na demu wangu, babu, hiyo issue nyingine. Yaani lazima nizichapike yani nitachapika mpaka asubuhi.
Kuna wale washikaji ambao wanawaruhusu sana washikaji zao kuwa karibu na wanawake wao.
Niseme tu mapenzi hayajaribiwi kwa sababu wanawake watu wa nini? Wanawake watu wa kujinini, watu wa kulipa fadhila. Kwa unavyokuwa unavyoacha mtu anavyokuwa close na mtu wako, yani vitu vidogo tu mtu wako anaweza vikamponza akaleta mapepe, watu wakaishi naye kutokana na wanawake ni watu wa majaribu. Eh bwana, yani ukimwacha tu mchizi na watu wenyewe sasa hivi unaona kwambia kama manifungo inago shemeji watu wanakulaga. Kwa hiyo ukimwacha tu karibu na rafiki yako, baba watu wanapita naye. Kwa hiyo usimwache mwanamke wako akawa huru sana na wanao. Ndio hivyo tu yani.
Right now ikitokea umekagua simu ya mwanamke wako ukakutana kama ni message ama ni picha ambayo itakuumiza yani, unachukua hatua gani?
Ila mwanangu hapo brother, kwenye kushika simu ya mwanamke wangu, yani simu ya manzi yangu mimi wasimiliki yani.
Hasi wa kwako tayari unakaa naye, kwani usipekue sasa?
Ile ni simu mzee. Yaani yule ni wa kwangu ndio, lakini ni wa kwangu mimi, sio simu yake, ni ya kwangu mimi.
Simu ni yake, yeye ni wa kwako.
Yeye ni wa kwangu. Yaani mimi, yaani yeye ni wangu. Yaani manzi yangu ni manzi yangu. Simu yake mimi hainihusu.
Sasa ndio ikitokea tayari umekagua ukakuta, utafanyaje?
Nitakuta saa ngapi na sishiki hiyo simu mimi. Labda nimfumanie live, yani sio kwenye simu.
Kwa hiyo mpaka ukute hivi pa, hapo ndo utashtuka.
Yaani hapo ndo hata wewe ukija ukiniambia sasa hivi wa manzi yako anatoka na mchizi sijui namna gani vipi, mimi siwezi kuelewa.
Kwa hiyo mpaka uhakikishe kabisa wewe mwenyewe.
Yes, isipokuwa tu labda nikija kumgundua labda kutokana na respect. Mimi naamini kwa manzi yangu, yani respect huwa ndo naichukulia kwamba huyu mtu yuko vipi. Akishaanza kubadilika ndo nitajua kwenye hiyo respect yangu mimi na yeye tunavyoishi.
Katika outing zenu ushawahi labda ukampiga picha, yaani kupitia simu yake?
Yes, nishampiga picha lakini sio kupekua picha sana.
Sasa ukimaliza kupiga si unakuwa una preview hivi, pa pa pa, unapiga unaangalia picha gani kali, ipi tufute, ipi mizinguo, alafu sasa hapo
Sema sijawahi kubahatisha, labda nikija kufanya hivyo sijawahi kubahatika kupekua. Yaani mimi napiga picha and then nampa mwenyewe picha yake.
sasa mimi nakushauri mwanangu, ukimaliza kumpiga hivi lazima ukague picha gani kali, nyingine sio kali, ili ukutane na kile kitu ambacho wewe inawezekana ni moja kwa moja ukajua ile mzinguo au sio.
Sema ikija ikitokea hivyo sasa, yani sio kama ni mizinguo ndo kashazingua. Yaani ikija ikitokea hivyo ndo kashazingua.
Na ikitokea sasa umeshakuta na kazingua. Watu siku hizi mwanangu, njia ni watu wanajiua.
Mwanangu kujiua. Yaani unajitoa uhai kwa sababu ya manzi. Yaani ya demu mwanamke, tusiongelee tena manzi, ni mwanamke hata kama ni wa ndoa niko naye naishi naye. Unajiua kwa sababu ya mwanamke.
Sasa mlikubaliana kwa shida na raha.
Of course kwenye shida, lakini ishatokea shida kama hivyo, wewe pita hivi. Nenda. Mimi nikijiua bado ataendelea ataishi. Umefanya nini mzee?
Hamna. Sasa ukihisi unajua maumivu yale ambayo unakuwa una feel yale.
Alafu maumivu lazima yawepo. Yaani maumivu ni jinsi gani utaenda maumivu. Lakini sio eti kwamba eti au maumivu ili yani dawa ya maumivu ni kujiua. Bado ni maumivu vile vile, kwa sababu hata kaburini utakuwa unamuona mwana anapita naye mwingine vile vile, kwa sababu watu wanakufa, lakini wanakufa tu roho. Lakini wanakufa mwili, lakini roho inakuwa iko hai. Kwa hiyo matendo yanayofanyika duniani pia marehemu mwingine anaona. Ila anashindwa kuongea. Mimi nakwambia man. Kwa hiyo kuna vitu vingine kwa mwanamke akifanya kama hicho kitu, wewe muache aende. Mwanamke ni mwanamke tu sometime. Ndio maana tunaambia tuishi nao kwa akili.
Kwa inawezekana si inawezekana labda kuna shauri na wewe umezingua ndo maana.
Kama kashaona nimezingua ni yeye, sasa kashaona yeye mwenyewe atajua atachukua vipi, lakini kama kashaona nimezingua, labda kuna kitu kimoja, yani ameona nimezingua, tunaomba na misamaha namna gani, lakini mimi siwezi kumsamehe mwanamke wangu kama ikiwa kazingua swala.
Sasa yeye umekuta na picha bahati mbaya ile akakwambia huyu mshikaji tu, huyu mwana na ball ball naye tu ana mpango wala sio mshikaji wangu.
Tegemea pia na hiyo picha. Kuna picha zinajieleza kwamba labda kweli ana ball 9 mwana iko kwenye mazingira gani hiyo picha. Lakini kuna picha nyingine hata nikikwambia huwezi kuchukua kweli huyu jamaa huyu utakuwa wanaishi. Shanisoma. Kwa hiyo kuna picha nyingine zinajieleza tu kwamba kweli hamna. Alafu mimi siamini sana kwenye masuala labda hata kwenye picha ameona labda akapiga picha na mshikaji basi nimchukulie poa.
Maana huo mfano nishanitokea hivyo hivyo. Shoga yangu bampani, rafiki yangu sana. Nikaenda kwa mchumba wake na mwambia tu mchumba wake mume wangu ndo kama siala. Lakini imetokea shoga yangu akanichukua kaninunulia pombe, nimekaa hapo nisubirie. Yeye katoka na nakuja mara moja. Kwenda huko ndugu yangu kaenda kwa basha yangu, kunako mimi nikaja kupigwa simu. Njoo bwana, kwenda kule mimi nimefumania mwenyewe. Sikufichi, nimekanyaga. Kwa hivyo unaniambia kama mfano imeshanitokea. Yaani watu wa kike kifupi yani tunajirahisisha. Yaani tunajirahisisha sana, tuna tamaa. Afu tamaa ndogo tu. Yaani tamaa ndogo ndio ambacho kinachotukuta sisi hapa. Sema katika mapenzi, mapenzi unajua yanaumiza kichangu. Yanaumiza ile mbaya. Alafu mimi mwenzako napenda kupigwa katika mapenzi yangu kwa chochote. Mimi bashangu anikanyaga askari wangu. Anikanyaga ile mbaya. Sasa mimi nafumania kwa nini mimi sikanyage? Na mimi nakanyaga hivyo hivyo.
Kwa hiyo unataka kuambia nini wanawake ambao wanakuwa na urafiki na mashemeji zao?
Aina ushemegi jamaa tafungo kaimba. Ainaga ushemegi. Yaani ushemegi wa mambo poa, ujamaa sana hakuna. Kwa sababu maisha ya zamani na sasa hivi tofauti. Zamani ushemegi kupo ipo, ila sasa hivi ushemegi hakuna.
Bwana, umesikia maoni ya watu mbalimbali, jinsi ambavyo watu wana mitazamo tofauti tofauti, maono mbalimbali. Wengine wanakuambia mimi nitakagua, mwingine anakuambia mimi sikagui, lakini by the way sioni kama ni sehemu njema kuanza kukagua kufuatilia na simu, kwa sababu kukagua simu ndio kunapelekea mahusiano mengi kufa. Wewe achana nayo, kama haumwamini tafuta issue nyingine, lakini kama unaona kabisa huyu mtu kuna picha ambazo anakuletea sizo, tukae tushauriane. Tunakaa tunaulizana, bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, Hili liko vipi? Huyu atakwambia kuna hiki, mwenzako atakwambia kuna kitu fulani, kwa sababu uaminifu bwana ni kitu cha bure, na uaminifu unajengwa ndani ya siku moja, lakini unavunjika ndani ya siku moja. Hii ni saitakuaje? Mimi naitwa Dash Clever ama The Believer. Kama nilivyokuambia hapo awali, unyama mwingi wa kichwani ni Class 2 Barber Shop kutoka maeneo ya Mwenge pale Mlimani City. Ukitembea kidogo pale maeneo ya Survey unamkuta, unaweza kumwambia bwana, nataka unipendezeshe kichwa kikae sawa, atakutengeneza kama inavyotakiwa. Kwa mengi na mengine tukutane, lakini endelea kucomment hapo chini kwenye Instagram account ya kwangu mimi Dash Clever, kwa sababu kuna mengi. Inawezekana kuna storytelling ambayo umeiona popote pale kwenye ngoma yoyote ama kwenye movie, wewe niambie tu, mimi next time nakuja kushuka nayo hapa. Lakini nikwambie special thanks kwako wewe ambaye ulikuwa unanitazama, lakini Dragon nyoka mbaya anayetema moto always yuko nyuma ya kamera. Idi Fonsi Master, see you bro.